Niwasalimie sambamba na kusema walau neno moja kwa walimu wenzangu wa madrasa, wakiamini kuwa mimi ni mmoja katika wale ambao wameyaishi maisha haya ya kalla dhalla ana auna. Nimebahatika kweli kusomesha madrasa kabla ya kumsomesha mwingine babu majaa, kuanza kukaa na kuwasaidia walimu zangu kuwa mwalimu, nikihesabu sasa ni mwaka wa 40 kamili. Nimeanza kusomesha chini ya mwalimu wangu nikiwa msaidizi mwaka 84, namsaidia mwalimu wangu mpaka sasa ni miaka 40. Najua raha za ana auna, najua mitihani ya kusomesha ana auna, na hatimaye leo na mimi najaribu jaribu kuwasomesha watu babu maja. Kosa ambalo lipo katika ulimwengu, tuachane na ulimwengu, lipo Tanzania. Watu wengi wamekuwa ni mahodari wa kuwakosoa, kuwasema kwa lugha za kwetu Rufiji, kuwananga walimu wa madrasa pasina kuwapa tiba. Walimu wa madrasa wanasemwa sana, lakini kila mmoja ana maisha yake. Kalelewa na mwalimu wake kwa kazi ya kusomesha vijana, na mwalimu wake kalelewa na mwalimu wake. Waman yushabihi abahu fama dhalam, na mtu ukimuona kafanana na mzazi wake hajatenda baya. Mwalimu wake alikuwa anasomesha, akimaliza kaenda kulala. Kama ilikuwa ni kijijini, shamba, hana jambo lingine. Mimi mwalimu wangu ndivyo nilivyomuona, nafanana na mwalimu. Kwa suala la kuwaparura, kuwajeruhi walimu wa madrasa, na thubutu kusema ni kosa la jinai. Watu wanastahiki wanyongwe. Wanaotuona tuna hali duni, tuna hali ngumu, wanatuhurumia, alhamdulillah, Allah wabariki, watuletee njia za sisi kukwamka. Lakini kusema bila ya kutupa njia sawa sawa na kutusimanga. Kipindi cha nyuma watu wa upande wa pili wamekuwa wakisema sana Waislamu hawajasoma, kesi ya jinai. Kama hatukusoma tunasomesha nini? Wanaamini kwenye Islamic education, lugha ya Qur'ani na Sunna, wanaamini eti huku hakuna science na biology, sijui na geography, sijui mathematics, sijui mambo. Wanaamini hivyo. Wakati ukisoma historia utaona wataalamu wakubwa waliotikisa dunia katika masomo haya ya kisekula asili yao ni Waislamu, na elimu zote zimetoholewa kutoka katika Qur'ani ama sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara moja nilikuwa nikisomesha wanafunzi wenzangu nyumbani kitu ambacho tumekisoma skuli, Vya mvua ni ule mvuke unaovutana kupitia bahari. Wao wanaamini wa sekula hili wameligundua wao, kumbe ni jambo ambalo kiasili limo ndani ya Qur'ani. Surati Tariq, wassamai dhati raj'i. Taniwia radhi, najua tuko hapa mapote mbalimbali. A'lamu nnasi man ya'khudhu ilma nnasi ila ilmihi, bingwa wa elimu kwa watu wote ni yule ambaye yuko tayari kuchukua wanavyovijua wenzake akachanganya na kile anachokijua. Tuka misconception, kuna baadhi ya watu wanawaambia watu usisome kitabu cha mtu fulani, usimsome mtu fulani. Fikra tafiha, akili za kimaskini. Wewe una mashehe wako fulani, hao ndio wasome. Inawezekana elimu ya geography hawana. Na wapeni mfano, kuna watu mtaniwia radhi, narudia, wanakataza watu wasisome tafsiri ya Sayyid Qutb. Ni fikra tafi. Ukisoma tafsiri ya Sayyid Qutb unakwenda kuona masayansi na majiography mule ndani. Hayo mambo unayoyataka ya tafsiri al-Qur'ani bil Qur'ani kasome kwa kina Sheikh Ibn Kathir, akina Sheikh Muhammad Shinqiti, utaenda kusoma huko Adwaul Bayani fi Idahi al-Qur'ani bil Qur'an, kina Sheikh Muhammad Shinqiti. Lakini hebu nenda kachukue vitu vingine, na ndiyo maana tafsiri ziko zaidi ya 10,000. Kule utatohoa hiki, huku utatohoa hiki, huku utatohoa hiki, huku utatoa hiki, unakuwa umenona. Elimu, mashehe wanajua elimu ziko nyingi, nahau, sarfu, balagha, mantiki, sijui arudhi na fiqhi, tauhidi, madubuashi hayo yako mengi. Unaamini mwalimu wako anayajua yote haya? Wanapatikana watu wanawaambia watu usisome kwa watu fulani. Matokeo yake kuna vitu huku kwa walimu zake havipo, atabaki na vitu vichache. Laisa ala Allahi bimustankarin an yajmaa alalama fi wahidi.
Sallu ala nabii. Allahumma salli ala Muhammad.
Ni kweli ukisoma ya maneno leo sio siku yangu ya kusema, mimi nasalimia. Anayehisi ninasema inawezekana alilala. Allah jalla subhanahu haipingiki kumkusanyia taaluma zote za dunia kumpa mtu mmoja, lakini minal muhali, ni katika vitu ngumu sana. Yule atajua vile, yule atajua vile, yule atavijua vile, yule atavijua vile. Tukikusanya tunatoka na kitu. Wewe mwalimu wa madrasa, baki kuwa sufi, somesha Uislamu, usisomeshe itikadi zako. Wewe ansari, baki kuwa Muislamu, somesha Uislamu, usisomeshe itikadi zako. Wewe salafi, baki na usalafi wako, somesha Uislamu, usitushindilie mitazamo yako. Wewe Hizbu Tahariri pia kadhalika. Nilipata kuwaambia mara moja vijana wangu zaidi ya miaka kadhaa iliyopita, ukisoma kwa shehe mmoja utasoma elimu yake na ujinga wake. Shekhe akiwa mmoja tu unasoma elimu yake na ujinga wake, lakini unapochukua taaluma kutoka kwa walimu zaidi ya mmoja, kuna vitu vingi unakwenda kuvuna katika maisha. Na hii ndiyo inayosababisha baadhi ya watu wanasimama mbele za watu wakayasema maneno wakaamini kwamba wametoa hoja nzito, kumbe wametoa upuuzi. Kumbe walichokisema ni upuuzi, hakuna hoja. Na waombeni basi walimu wenzangu wa madrasa, tukusudie kusoma ili twende tukasomeshe.
Dini ya Mungu. Narudia, tukusudie kusoma ili tukasomeshe dini ya Mungu. Dhima tuliyokuwa nayo kwa vijana wa Kiislamu, tuamini walimu wa madrasa tunakwenda kusimamishwa mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu. Dhima hii tumeitendea kazi ipasavyo. Kwa nini? Na wewe ndiyo mwalimu wa madrasa. Watoto wanamaliza mwaka wa tatu hawajui Qur'ani, wamehifadhi kasida tu, wamehifadhi kasida tu. Mwaka wa tatu ukitoa kasida hii analeta nyingine, Qur'ani hajui. Ndio kwanza yupo lam yakuni alladhina kafaru, miaka mitatu. Lakini walimu wa Qur'ani tuwe wabunifu hata kusomesha, tuache fikra za kuchukua kila kitu cha Waarabu. Sisi sio Waarabu. Mdengereko ndio mimi, Mzaramo ndio wewe, Msukuma, mkwe wangu Mpemba, Mzigua. Sisi tusisomeshane Kiarabu. Kuna watu hawatonielewa, na usomeshwaji wa Kiarabu umechangia kuvuruga misingi ya dini na ujeuri umeongezeka. Mtoto ana miaka 3 anafundishwa jambo na dalili. Haya mambo ya Waarabu sio yetu sisi. Ana miaka 4 anasomeshwa matauhidu madalilu ala dhalika. Wewe kama ni umri wangu na walionipita mimi, ulisomeshwa hivyo? Watoto kwanza wasomeshwe Qur'ani na hii misingi ya dini bila ya kuwashindilia madalili. Kwanza twende kwa spidi, kwa sababu sekula inawataka, maradhi yanawataka, uchawi unawataka, bodaboda zinawataka. Watoto wetu tuwafundisheni kwanza habari ya kujua dalili. Kuna wakati sio kila mtu anahitaji dalili. Kuna watu hawatonielewa. Yaani juzi kuna mtu mmoja alinipigia simu, yaani anavyosema unajua huyu hajakaa madarasa. Ananiuliza eti siku inaanza saa ngapi? Nikamwambia siku haianzi kwa saa, siku inaanza kwa vigezo, nacho ni kitendo cha kuzama mawingu mekundu na kuingia kiza. Sio watu wanawaambia watu siku inaanza magharibi, si kweli. Niseme hapa hapa, si kweli, siku haianzi magharibi. Magharibi ni mchana, siku inaanza usiku, magharibi ni mchana. Ndio ile akimi salata tarafai nahari wa zulafan min al-laili, zulafan, kipindi kilichokuwa karibu na usiku, sio usiku magharibi. Kuna watu wanaambia watu magharibi ndio inaanza siku. Hapana, ukienda rak'ataini rak'ataini. Falamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-madinata zida ma'a kulli rak'ataini rak'ataini illa al-maghriba fa innaha witru an-nahari, maghrib fa innaha witru an-nahari. Kwa hiyo siku inaanza usiku, mchana inakamilisha. Akaniuliza, Sheikh, unaweza kunisaidia ushahidi wa aya ama hadithi? Yaani anavyotamka, kutamka kwenye hawezi. Yaani mimi nipoteze muda kukutajia aya? Wewe kama uniamini tafuta unayemwamini. Sio kila mtu nampa ushahidi. Hata kanuni za sheria haziruhusu. Kuna mtu anaitwa mukallid. Sasa mtu akiwa mukallid haambiwi aya wala hadithi, ni kwa sababu watu wamesomesha dini vibaya. Watu wanasumbua, mtu anakuja shehe, ala anasema, alafu anakwambia nataka ushahidi. Ushahidi wa ala. Si naeleweka ninachosema? Umakini unatakiwa sana. Umakini unatakiwa sana katika kusomesha, tena kwa mpangilio maalum. Mtoto kutoka hapa mpaka hapa afikishwe hatua fulani, kutoka hapa mpaka hapa afikishwe hatua fulani. Mwalimu unajua sasa aya na hadithi kuanzia darasa la ngapi ama hatua gani mtoto sasa anaanza kuhifadhishwa aya na maana. Sio mtoto yupo Allah anafundishwa hadithi Allah balla talla, huku ni kuchezea dini. Najua kuna watu hawatonielewa, lakini wewe jilazimishe kunielewa tu.
Misingi. Na ndiyo maana ukienda kwenye sekula wenzetu wana nasari, wana primary, alafu wanakwenda wana secondary, wanakwenda mpaka unafika university, unahama unakwenda katika second degree, unakwenda katika third degree, yani kwa mpangilio. Hata sisi ambao tunasomesha kwenye halaka, sio kwenye mashule, mwalimu pia hata kama mtu aendi shule, msomeshe kwa mpangilio. Anatoka hapa anakwenda hapa, anatoka hapa anakwenda hapa, hata akimaliza akiwa na level ya chuo kikuu, lakini alisomeshwa kwa hatua. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili nimalize niende, mtaniwia radhi. Nukta ya pili nimeisoma mwanzoni surati Sadi 52. Kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayati. Hapa naongea na walimu wa madrasa. Kitabun, nilikuwa nataka kwenda kwenye kilema changu kidogo, mtanisama. Nilitaka kwenda kwenye mambo ya lugha kidogo, lakini basi achana nayo. Twende hivyo chukuchuku. Kitabun anzalnahu, hiyo ni habari ya mubtada. Hiki ni kitabu. Sasa vitu vilivyojaa kwenye kitabu sivisemi leo, ipo siku nitasema kwa nini imekuja kitabu na habari hiyo ambayo mahdhufu mubtada au yenyewe iwe mubtada mahdhufu khabar. Watu wasome Qur'ani kwa hii kilichosemwa ndani.
Fadhila.
Isisomwe Qur'ani kimajaka majaka, ni kuidhalilisha Qur'ani. Hiki ni kitabu cha aina yake, tumekiteremsha kwako ewe Muhammad. Sasa somo ambalo nawakumbusha walimu wenzangu wa madrasa, najua mwajua nyote, nawakumbusha kitabu chenyewe anachokitaja Allah ni mubarakun. Tukijue tunachosomesha ni kitabu cha namna gani. Mubarakun ni kitabu kilichobarikiwa, kimejazwa baraka katika zile nafahat. Sitaki kuwapeleka katika ulimwengu mwingine, tutaanzisha midaharo. Kuna vitu vinaitwa nafahat katika ile, kuna sharaful makani bil makini, kuna sharaful makini bil makani, kuna sharaful azmina, kuna sharaful ahwal. Sasa katika sharaful ahwal, kwa kuwa kitabu cha Qur'ani kimebarikiwa, ni lazima mtu wa Qur'ani awe amebarikiwa, kwa sababu kitabu tunachoishi nacho ni kitabu kilichobarikiwa. Sisi ndio tunacho, twaishi nacho na kukisomesha. Tujiulize, tumebarikiwa? Na kama hatujabarikiwa, sababu nini? Jana nilisema maneno mahala fulani, mniwie radhi. Nilichukua aya ya kwanza, ya pili na ya tatu ya surati Al-Mutaffifina. Yaani watu tunaishi vipi na Qur'ani? Wailul lilmutaffifin alladhina idha talu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Kwamba Allah anatangaza taarifa ya hatari kwa wale wote wenye kupunja punja, wale ambao wakienda kwa wenzao kununua bidhaa za kupimwa wanataka vipimo vitimizwe, wao wakirudi sasa kuwauzia wengine wanawatia wenzao shoti, wanawaminya. Nikasema tatfif, wasomaji wa leo, kwa sababu tunasoma kimajaka, wasomaji wa leo wanaangalia tatfifu moja, nayo ni tatfifu mizani wal mikiani. Kumbe kuna tatfifi ya pili yapo, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akusema wailul lilmutaffifina almikyali wal mizan, aliacha kwanza wailul lilmutaffifin, alafu akasema alladhina idha iktalu ala, kuonesha kuna tatfifu mbili, tatfifu mizani wa tatfifu ahwali. Waislamu wa leo wote wanajadili tatfifu mizan, hawajadili tatfifu ahwali. Ndiyo maana unaona walimu wanaona wako sawa, lakini wanavunjia wenzao heshima. Hii ni tatfifu ahwali, unavunja heshima za watu. Uislamu haukuja kuvunja heshima za watu.
Alieleza kwa upana Sheikh Muhammad Shinqiti hili, sina muda wa kulieleza. Walimu wenzangu, kitabu cha Qur'ani tuanzeni hapo, ndiyo safari kamili ya maisha ya mwanadamu. Hadithi ya Bwana Mtume, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, wanawachuoni wametofautiana katika tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, mbora wenu ni yule ambaye kajifundisha Qur'ani kisha akasitisha kila kitu, akaketi na yeye kufundisha wengine, huyo ndio mtu bora. Kwa tafsiri hiyo, sisi walimu wa Qur'ani ndio watu bora katika dunia. Wenyewe tunajitambua kwamba sisi ni bora. Tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, ay walqur'anu 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye alikwenda kuisoma Qur'ani alafu Qur'ani ikamfundisha, Qur'ani ikawa imemtengeneza. Tumesoma Qur'ani, Qur'ani imetutengeneza, Qur'ani imetufundisha. Tusifikirie kusoma Qur'ani pia na kuwalea watoto wa watu, lakini pia na kubadilisha maisha yetu. Nimemsikia hapa msemaji aliyepita katupa njia kadhaa, walillahi alhamdu, na hivi ndivyo tunavyotaka. Sio watu wanapanda katika memba wanafanya kazi ya kutukana walimu wa Qur'ani tu, wana njaa, wana nini, na sisi wenyewe tunaridhika. Mwalimu kwenye ndoa anapandishwa katika gari ya bwana harusi, ndoa ikipita anashushwa, anakwenda kupanda katika lori, huku anapanda shangazi yake bi harusi, mbele kuna mwanamke, mwalimu kakamata nondo, sheba. Ndio mwalimu anakwenda twahara, anarudi muhdith. Tuangalie hadhi yetu. Abu Tayyib anasema waman yahun yasulil hawanu alayhi mali jurhin bimayitin ila tanwiyarad tashbihu dhimni. Mtu akiamua kujidhalilisha ni rahisi wengine kumdhalilisha. Hujawahi kusikia kidonda kinamtia machungu aliyekufa. Tujenge heshima na tujiheshimu na tujikubali. Tunaanza huku kwenye walimu wa madrasa, na ndiko tumekwenda kutengeneza mashehe feki, mashehe ambao wanapanda kwenye membari kutoa hutuba, akimuona tajiri au mfadhili fulani anahamisha hutuba, anampamba huyo, ana uhakika wa kiroba cha unga, kwa sababu hatujajiheshimu. Qur'ani ilichotaka, waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Mwenyezi Mungu alipotaja fasayara kwa maana ni jaza. Qur'ani inataka tufanye ndiyo tupate. Waislamu wengi wa leo kwa sababu ya njaa tunataka tupate kisha ndiyo tufanye. Muda hautoshi, ningecheza kidogo hapa. Tuna dhiki kubwa. Sasa niwaombe walimu wenzangu wa madrasa, mimi ni mwalimu mwenzenu wa madrasa. Kwanza tujiheshimishe, moja. Lakini pili, hakuna aliyekuwa mbele kabla hakuwa nyuma ya mtu. Kubali kuwa nyuma ya watu. Unamuona yule mwalimu mwenzangu, lakini mwenzangu kafanikiwa, nenda kaunge bewa, kaa nyuma yake, akuelekeze njia, kafanyaje mpaka kafanikiwa. Usitafute kuishi na njia zako peke yako, haiwezekani. Hata kama utasema kama mimi Muharram Mziwanda, jeshi la mtu mmoja, lakini kuna mahala na mie ninasoma, yule anaendaje, yule anaendaje. Nikiona mtu wa mipango sana namuacha. Mimi mipango miji siwezi. Kwanza sitaki maisha ya kuishi kwa kuvizia, na mwalimu wa madrasa hawezi kuishi kwa kuvizia. Anachungulia barazani kuko baridi, ndio anatoka. Mwalimu wa dini au hivyo. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walifundisha Uislamu, ilifika wakati wanatembea kwa uhuru. Mwalimu wa madrasa anaishi kama kobe, anatoa kichwa kuangalia, so baridi, anatoka. Kumeharibika, anajificha, hatoki. Sisi kuna mahala tunakosea. Nitawaudhi, lakini huu ndio ukweli. Tujiheshimu, tujipange, tukubali kuwa nyuma ya wale waliofanikiwa. Nne, tujilazimishe mambo mawili. Tujilazimishe mambo mawili. La kwanza, tujilazimishe kuacha husda. Husda inatia mikosi.
Walimu wa madrasa na walimu hatupendani, tunachafua maisha yetu. Tujilazimishe hiki kitu kati hasadi iondoke. La pili, tujilazimishe kuacha dhulma. Tuwe tayari kutema mate vya watu. Mwanadini, heshimu vya watu, usichukue vya watu. Kweli ngumu. Walimu wa madrasa tupewe pesa. Anakuja mtu unyanyue kuta mbili, sementi mifuko 10, unakwenda kujenga madrasa, unakwenda kujenga nyumba ya kulala. Niliwahi kusema ukijenga nyumba ya kulala, ukizaa watoto umezalia madrasani. Aliyetoa pesa ijengwe madrasa, sio ukajenge nyumba ya kulala. Wengi mnazalia madrasani, watoto wenu madrasani, ama sivyo misikitini, watoto wa misikitini. Swadaka mmepewa za misikiti, hebu heshimuni vya watu. Walimu wa madrasa, nakuombeni Allah Allah, wallahi tutabarikiwa tukiacha dhulma, tukiacha hasadi na thubutu kusema wallahi wa billahi wa tallahi, tutabarikiwa. Mipango tu. Mimi najenga markas, nimenunua nyumba mbili kwa pesa yangu ya mfukoni, sikukopa kwa mtu, sikufadhiliwa na mtu, wallahi wa billahi. Nyumba ya pili nimenunua jana, sikufadhiliwa na mtu yoyote, pesa yangu ya mfukoni. Allah shahidi, niko ndani ya msikiti, wallahi wa billah, sijafadhiliwa na mtu, pesa ya kwangu. Tuache vya watu, walimu wa madrasa, tumepoteza sifa ya uaminifu. Wengine wanauza nyumba za wakfu, wallahi hata woga hawana. Watu wanauza nyumba, mtu katoa aendelee kuvuna kaburi, huku inauzwa, huyu sio kafanya hivi. Leo matajiri waliojazana Tanzania wa kusaidia Waislamu wako mamilioni kwa mamilioni, lakini wameharibiwa na Waislamu, wamekwapuliwa sana. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja kuhusu kongamano hili, nilimwambia yule mtu kama tunajiorganize. Nilimwambia mimi kama mimi uwezo wa kutafuta matajiri, kila mwalimu akapata bodaboda au bajaji nao, wallahi wa billah, mimi nao, mimi lete bodaboda 1000, bajaji 1000, kila mwalimu somesha dini, na tunaweka watu wa kuja kukagua. Unasomesha kule, bajaji inafanya kazi. Walimu wasomeshi, yuko dakika 20 darasani, dakika 15 yupo kilingeni, hana cha kufanya, hana cha kufanya. Hatujajiorganize na tunakubali vita vya kugawanywa. Tumekubali kwamba Waislamu tugawanyike, wale masufi, wale Hizbu Tahariri, wale masalafi, wale Ansari Sunna, wale sijui wanagani. Tumekubali. Wazungu wamefanikiwa na Mayahudi wamefanikiwa. Leo inafika wakati hatusalimiani. Vipi tunaweza kuorganize kupata matajiri? Hatuwezi kupata, lazima tuwe kitu kimoja. Mwisho wa maneno yangu, nadhani mnafuatilia. Serikali umeweka mpango taaluma kwenye Kiarabu. Tunakokwenda sasa, elimu ya Islamic ama Kiarabu kinakwenda kuwa ni elimu ya wote Tanzania. Na kwa sababu hiyo sasa hivi wanapambana kusoma Waislamu na waliokuwa sio Waislamu. Sisi wenye jambo letu tusipoamua kwa makusudi kusoma, tuamini mashuleni Islamic itasomeshwa na wasiokuwa Waislamu. Sisi tutakuwa tumeridhika na kucheza dufu na kugombania maulidi na hitima. Tunaona ndio jambo la maana, ambayo ndiyo hatari zaidi. Sasa maskuli itafundishwa Islamic na waliokuwa sio Waislamu. Niwaombe walimu wa madrasa, ikitokea zali la kusoma tusome, tukakave wenyewe. Kul wallahu tunazijua, alam nashraha tunazijua. Tunapoenda kuomba kazi unatwanga na alam nashraha huko ati kursi, Mungu atengeneze upate kazi. Kwanza utapata pesa, lakini utakwenda kutetea kusomesha watoto, wewe muhusika wa dini hiyo. Niwaombe walimu tusiridhike na hii hali tuliyokuwa nayo kwamba mimi naitwa mudiri. Mwalimu wa madrasa mudiri anatoka wapi? Mwalimu wa madrasa kuna mudiri? We mwalimu tu, we mwalimu tu, mudiri utakuwa we mwalimu tu.
Maki unaridhika mudir, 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 unafundisha nini? Alhakumu takathuri na mudiru. Alqabu mansibin fi ghairi mawdhi'ihi kalhirri yahki intifakhan surat al-asadi, maneno ya Imamu Shafi. Wakati mwingine haya majina ya vyeo akipewa mtu asiyestahiki ni sawasawa na paka anayejitutumua aonekane kama simba wakati yeye paka tu. Yaani tunababaika ile mtu kupewa cheo shehe wa kata, mudirul madrasa. Yaani tunaona amani ndio kila kitu. Sina maana ya kubeza, asinielewe mtu kama anabeza, muhimu, lakini hivyo vyeo visiwababaishe. Someni, tuibebe nchi hii, tusome tuibebe nchi. Arabic inatakiwa isome, lakini tujitahidi walimu, tuondoshe hizi tofauti zetu, tuondoshe tofauti. Huu ndio ujumbe wangu mimi kwa ufupi. Ninayo mengi ya kusema, lakini kwa nataka nizunguke nikae hapa. Walimu tukajitambue, tujiheshimu, tusidhulumu vya watu, tusifanye husda, lakini tuachane na kudhulumu vya watu, tuachane kuchukiana, lakini pia tukasome hii Islamic education, hiki Kiarabu tusome sisi, alafu twendeni mashuleni tukasomeshe. Na imani tutakuwa tumelisaidia taifa letu, tutakuwa tumesaidia Waislamu wenzetu. Mungu atubariki sote kwa pamoja. Mungu atuondoshee mazito yanayotukabili katika kazi ya elimu. Mwenyezi Mungu wenye mipango ya mafanikio watuletee walimu wa madrasa na sisi tupenye. Ni kweli nimemsikia wakati na swali yule jamaa anasema hapa, walimu wa madrasa wanapiga sana tablighi. Anakwambia shortcut, kumbe nauli hamna, anakwenda hapa na pugu kwa miguu. Kwa hiyo tupambane na tumuombe Mwenyezi Mungu atutengenezee maisha yetu. Hadha wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.